Tuangazie undani wa Clouds TV alasiri, na hii leo tunaelezwa ujumbe wa wanachama 100 kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania unatarajia kwenda kushiriki maonyesho makubwa ya biashara Canton Fair nchini China Oktoba 15 ya mwaka huu. Chemba ya wanawake wafanyabiashara nchini TWCC, ambao ni mratibu wa safari ya ujumbe huu, unasema maonyesho hayo yatafungua fursa ya kibiashara kwa wanawake wa Kitanzania. Mwenzetu Abel Mponela ameangazia kwa kina taarifa hiyo na hapa anasimulia zaidi.
Haya ni maonesho yanayotajwa kuwa ya zamani zaidi, makubwa na yenye uwakilishi mkubwa zaidi wa kibiashara nchini China tangu miaka ya 1957 huko Canton, Guangzhou. Maonesho haya maarufu Canton Fair hujumuisha watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa kutoka viwanda tofauti tofauti nchini China. Kwenye mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa chemba ya wafanyabiashara TWCC Mwajuma Hamza, tulitaka kujua wameona fursa gani na ziara itakuwa ni kwa muda gani nchini China.
Maonesho yanaanza ya Canton Fair yanaanza tarehe 15, yanaenda kwa phases. Kwa hiyo phase 1 iko tarehe 15 mpaka tarehe 19. Kuna phase 2 tarehe 23 mpaka 27, lakini pia kuna phase 3 kuanzia tarehe 31 mpaka ile Novemba. Na maonesho haya yanaenda kwa phases kwa sababu pia ya interest za watembeleaji. Maonesho ambayo yanaleta watembeleaji kutoka nchi 255 duniani. Kwa hiyo nchi nyingi sana wanakwenda kutembelea haya maonesho kwa sababu China ni nchi ambayo imeendelea kwenye eneo la viwanda, lakini pia na teknolojia. Kwa hiyo ushiriki wetu ni kwamba kwa sababu tumeona kuna fursa nyingi ambazo wajasiriamali wanapaswa kuzitumia vizuri na hawajaweza kuzitumia.
Natamani kujua haya maonesho yanakuwa ni maonesho aina gani? Kama ni viwanda, kwa uzoefu wako ni bidhaa zipi? Kama ni viwanda, ni viwanda vya aina gani? Yaani mwanachama anapokuwa na kufuatilieni, afuatilie nini ambacho kinaonyeshwa China?
Haya maonesho kama alivyosema ni yanaenda kwa phase tatu. Phase ya kwanza inaonesha teknolojia tu, ni mashine. Ukienda Canton Fair ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo wanaonesha mashine zote zinazoendana na watu katika sekta mbalimbali. Pale kunakuwa na mashine tu, yaani teknolojia. Kwa hiyo kama wewe ni ufundi ujenzi, ni nani, unahitaji vifaa, hizi spare parts, chochote kile unachohitaji kinachohusiana na mashine au equipment kinapatikana phase 1 ya tarehe 15 mpaka tarehe 19. Kwa hiyo tumeshawapanga, kwa hiyo kwa sekta wangapi wanaenda kutembelea viwanda vipi kwenye sekta zao, kwa sababu tumewagroup kwa cluster. Kwa hiyo kama ni watu wako kwenye sekta ya kilimo, basi tunawapeleka katika viwanda ambao vinafanana na yale na zile shughuli ambazo wanazifanya hapa. Sasa wakirudi huku sasa na wao wajipange kuzalisha namna ile, lakini pia wawe inspired kwamba kumbe ile bidhaa tunazoziona zinatoka nje ya nchi zinatoka kwenye viwanda vya aina gani. Tunafahamu pia Tanzania tuna changamoto ya vifungashio. Viwanda vingi vinatengeneza vifungashio China, viwanda vingine vinanunua mashine za kutengeneza vinatengeneza hapa. Kwa hiyo ni kuna wengine wanaenda kwa ajili hiyo kuangalia kama wanaweza kupata mashine za kusaidia kufungasha. Kwa hiyo tunawapeleka waone kwenye maonesho, waende kwenye viwanda waone, lakini pia wakutane na wazalishaji. Kwa hiyo tunakuwa na mikutano ambayo inakutanisha wazalishaji na wajasiriamali wetu. Kwa hiyo wanaweza kujifunza zaidi kwa wazalishaji, tuna connect direct na wenye viwanda. From there sasa wanaweza kufanya biashara.
Mimi na dada zangu na kina shangazi ambao tutabaki Tanzania, tunatamani kuona kitakachokuwa kinaendelea China, kwa sababu pamoja na kuwa tunaifukuzia fursa, lakini ni darasa ya kufanya maamuzi ya ni fursa ipi uanze nayo. Tutakufuatilia wapi? Chochote tutakuwa tunakipata mkiwa China?
Yeah, kabisa. Niseme kwamba kwanza kwenye ziara hii tumeingia makubaliano ya kushirikiana na Clouds Media Group. Kwa hiyo tutakapokuwa China, kuna afisa kutoka Clouds atakuwa anarusha kupitia, anatuma taarifa zote ya kila kitu kinachoendelea China. Kama kuna mtu anahitaji kuoda chochote au kuna mtu anataka taarifa zaidi ya jambo lolote, basi tunaweza kumsaidia na kupata ile contact.
Shukran sana. Ni Mwajuma Hamza, mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC, akielezea kuhusiana na ziara yao ya ujumbe kutoka nchini Tanzania kuelekea nchini China kwenda kushiriki kwenye maonesho ya bidhaa. Kwa mwanachama wa chemba ya TWCC, lakini pia kwa wewe ambaye si mwanachama wa chemba ya TWCC, umepumzika zako nyumbani, tuyatumie maonesho haya kama darasa ya kuamua ni fursa ipi inakufaa wewe. Inawezekana ukawa si mwanachama wa TWCC. Kabla ya kuanza kufikiria kwanza kuwa mwanachama, Kuwa kwanza na imani ya kuwa unaweza kuwa mjasiriamali, kuwa mwanachama, hiyo ni hatua nyingine. Kule wenzetu wamewekeza, wanawake pia wamewekeza kwa kiwango kikubwa sana. Asante kwa kushiriki mjadala mfupi, na mimi nikutakie kila laheri na salamu kwa ujumbe unaokwenda nchini China.
Mwishoni mwa juma lililopita tumeshiriki warsha ya wanachama wa TWCC iliyofanyika jijini Dar es Salaam, iliyowakutanisha wanachama na wadau kujadili milango ya fursa na kukutanisha na Tabita, Brigita, Stella na Luanja, wanawake wajasiriamali hawa na wanachama wa TWCC wanaonja fursa gani ndani ya jumuiya yao.
Tulikuwa na vikwazo zamani, wewe ni Mwafrika, lakini kuvuka ule mpaka kuingia kwenye nchi nyingine ilikuwa ni shida. Kuna vibali vingi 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 vilikuwepo hapo katikati, lakini sasa hivi vimepunguzwa kutokana na soko huru la Afrika. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunachopaswa kwenda nacho ni certificate of origin, kuonyesha kwamba bidhaa yako imezalishwa Tanzania na unaipeleka kwenye nchi nyingine ya Kiafrika. Ina maana ile soko huru la Kiafrika sasa limekuja kuboresha biashara zetu na kuongeza thamani ya pesa zetu Afrika. Kutokana na TWCC nao wameingia, au viongozi wetu wameingia kwenye hilo soko huru la Afrika, wakafanya mikutano nao, nasi tukafahamika vizuri. Hata popote tunapoenda sasa hivi Afrika tunatambulika vizuri.
Kwa mimi TWCC imenisaidia kunipa mafunzo ya namna ya kuiplan biashara yangu, lakini pia kuniandalia masoko, lakini pia kitu kingine ni kuniweka katika fursa za mitaji ikiwemo mabenki. Ndani ya TWCC pia kuna SACCOS ambayo pia inatoa mtaji wa kuweza kukuza biashara. Yes.
Biashara za kutengeneza kacha, lakini mimi kacha yangu nimetofautisha kidogo. Ninatofautisha kacha upande wa madini pia. Yaani natengeneza vitu ambavyo vinakusaidia katika afya yako, ukivaa vinakusaidia. TWCC mpaka hapa nilipo na hata naongelea hivyo vitu vyote, fursa ni TWCC. Kwa kweli imenitoa mbali. Fursa kila siku, hata hapa tuliopo leo pia ni TWCC.
Ulimwengu wa makutano ya kibiashara umerahisishwa na mabadiliko makubwa ya teknolojia kiasi cha wewe kuamua kuwa unavyotaka.
Naam, asante Abel Mponela kwa undani wa taarifa hiyo kama ulivyotueleza, na ndio undani wa Clouds TV alasiri kwa siku ya leo, tukiwa tumeangazia hayo maonyesho ambayo yanakwenda kufanyika nchini China, Canton Fair, kuanzia Oktoba 15 ya mwaka huu. Kama tulivyosikia Clouds Media Group, tumeambiwa ni media partner, lakini pia kutakuwa na watu ambao wanafika kule watakuwa wanatueleza kile ambacho kinaendelea, na sisi pia tusiwe nyuma, tupate kujifunza na kutambua kwa uzuri. Ni sasa ni wakati wa kuelekea viwanjani. Playmaker yuko hapa, alitudokeza kwa muhtasari, basi tumuite asogee sogee hapa ama ajongee kutueleza kile ambacho alitupa kwa ufupi. Sasa atupe kwa kina zaidi.